Bana, leo kwenye exclusive interview tuko na the most handsome boy in Africa. Bana, huyu hapa anaitwa Harmorapa. Behind the camera ni mwanangu sana Stani mapicha picha, mzee wa kuchanganya mambo, hichi kiende kule, hichi kiende kule, hatimaye tunakuja tunapata kitu kizuri. Bwana, my brother was good.
Yo, what's poppin'? What it do? What it does, man?
Bana, joto kali ya Harmorapa, unatembea na makoti na nini.
Ah, sasa mwanangu niko kwenye hapa Shelly's Misiwani mwanangu, full IC ndani hata sioni nani baridi sasa hivi. Hey,
Unajisikiaje lakini kwa baruzi mpya wa Shelmith Line, gari ambazo zinafanya vizuri sana kutoka safari zake kutoka Njombe hadi Makambako na nini eh.
Dar es Salaam. Yani in short, so I'm so good, I'm so happy for talk about for real, yeah, from my heart. So God is blessed. So I think it's better, bro, more than happy.
Baadaye noma.
You.
Issue zinaendaje lakini?
That's good. I'm a super, super duper handsome boy in this world. New Balozi ambassador from Shelly Miss One.
Maisha yanaendaje lakini? Shelmith Line.
Ah, Miss Line, guy, guy, guy.
Maisha yanaendaje Harmorapa?
Ah, God is the best. So like you see here in Shelly's Miss Line. Yeah, God is blessed.
Michakato nini, mikakati nini, afu sasa hivi umepotea sana kwenye game. Unatoa nyimbo mara moja moja Harmorapa. What's wrong, my brother?
Ah, no wrong. So you know me right now I'm living out of country. So but so many business activities I'm doing out of music. You know what I'm saying, bro? So I gotta do preparing for in case. So I wanted to release a big one that's Sherry collaboration from out of country. Yo, my brother Lil Wayne. So I wanted to do to release my song. So but preparing of in order to gotta get more promotion. Yeah.
Which activity do you do out of your music?
Yeah, I'm so many do business as some kind of no, don't say here oh no, because the is not I'm coming in publicity.
Which kind of business?
So after I think another my business I wanted to release in social media or public, so everyone must be you know that. So this is sometimes you know them secret, you know, so everything don't publish it.
Bana, nilisikia story bwana Harmorapa this time analelewa.
No, sija kulelewa toka nzaliwa, ise mbona nikosea kaka?
Tunasikia tu story mtaani Harmorapa analelewa na nini.
Ananilea nani? Shelly Miss Line yangu.
Unaelewa na jimama fulani hivi.
Ah, Shelly Miss Line mimi nanilelea Shelly Miss Line Datu Njombe nzee niko kunye mafulu aisee kama hivi nini na enjoy yani. Yeah.
Alafu sasa hivi hatukuoni wewe na mshikaji wako Mkali.
Nani? Ah, mkali jana yeye nilikuwa naye. Jana yeye nilikuwa naye. Yeah.
Pia Mkali naye kazi alizokuwa anafanya sasa hivi kama hafanyi tena hii. Watu wanajiuliza hawa jamaa vipi, kitu gani kimewakuta?
Wachawi wengi tu pia sometime, you know that so Tanzania. Yeah, so but you don't care about that anything is okay. That God is blessed because tunapumua. All out.
Juzi bana tumeona Chris Brown kacheza nyimbo ya Diamond. It was a big story in Africa, in Tanzania na nini. Watu wamejaribu ku appreciate wasanii kama wewe, walitoa pongezi. Lakini kwako hatukuona Harmorapa unaposti kumpa support Diamond kama artist mwenzako, yani kushow kama bless up ya kile kitu ambacho Bliss kakifanya kwenye nyimbo yake.
Ah, okay, all out. So everything. Mimi na imani sio wote kwamba wameposti kumpongeza, lakini short ni kitu kikubwa sana, umeelewa? Yeah, so kwa hiyo pongezi zipo na naona da jamaa is big step, unaona? So go. But mimi mwenyewe myself, my brother Lil Wayne ameni DM, so lakini sijawahi post.
Sure.
Yeah.
Amekupost lini?
Baada
AlikuDM lini?
ya kuachia ile freestyle yangu ya Kiingereza ile.
Okay.
Sema, hey, this nigga, oh motherfucker, shit, where? What's up? Let me do remix. Yeah.
Kuna baadhi pia wasanii kutoka Tanzania. Kitu ambacho alikifanya Chris Brown, watu wengi wamekiona kama eti ni cha kawaida kwa sababu tu Chris Brown alishawahi kumposti Misso Misondo, Chris Brown sijui alishawahi kuposti sijui gari fulani ambayo ina picha yake ku Mwanza Mwanza na nini. What's your comment on that? Kweli alichokifanya Breeze ni according to your side unaona ni kitu cha kawaida?
Amna, it's not easy, unajua, kwa sababu si ule ni vitu alivyoviposti ni dance za mfano Misondo
Okay, yeah.
na hiyo gari ya Mwanza, like you see, unajua sometimes you are shy in Africa. So but Alichokifanya kwa Diamond is big because you know this is a okay you love, yani I think yani kwa me love, yani ule song style ya just love, so it's good kwa sababu sio kitu cha kawaida jamaa kuposti, unajua picha yenyewe madola mengi inabidi ulipe.
It's just love.
Sasa ukaamua kuposti tena madola mengi kwanza yani kwa hichi kikubwa sana alichokifanya, kwa cha msingi tu ni hivyo tu kuendelea kupambana. Hata we mwenyewe hapo siku moja hapo washangaa unanihoji mimi interview, mwanangu Drake huyo hapo anaposti
Noma, eh?
kabisa.
Tutegemee nini 2024 kutoka kwa Harmorapa?
2024 mwanangu na kazi nyingi sana. Yeah, I think collaboration yangu na brother Lil Wayne, si unajua. Kwa hiyo hiyo iko tayari kwa sababu naiongelea iko tayari. Yaani muda wote na sauti naiachia.
Umelipa kiasi gani cha
Ah, yule ni brother yangu. One blood. You know me, I'm focused. So me is my young brother of Lil Wayne.
ilikuwaje sasa huko Tanzania Harmorapa?
In case of war, so to be run, so you know, yes, like ile Ukraine fulani, so is what happen.
Okay.
Yeah, so ikabidi run hii.
Kwa hiyo mwaka huu tegemee mawe mengi sana kutoka kwa Harmorapa.
Hey, mawe, so many mawe brother. So I think nimerelease ile ngoma freestyle in English mpaka brother mwenyewe akasema oh wow. Nikapiga ile freestyle session 9 yo, nikapiga ile kwa nimerelease ngoma kama 4 zima 4.
Oya, hebu Harmorapa tupe kidogo hiyo ya Kiingereza freestyle.
Eh. Oh yeah. What's up? What's good? You ready? You ready for that? I'm doing here.
Yeah, I'm ready, I'm ready, I'm ready.
You know me, I'm Africa. King Rap in Africa. Yo, what's up? What's good here? So, haha. Ah, I'm so happy you say people, Hamu Hamu rapper is handsome do. You know I know, but me I'm me. You know me, is it not to compare with anyone. So go, body do what I do, what I do. I know body do, I know what I do. I can, I kill, I die, I worry, I wait, Gaia. Bo, mina
Oh, mama ingia level za kina Lunya utaweza muziki?
Sasa Lunya si mtoto mdogo serious. Sasa mimi linganisha manangu na watoto wadogo, manangu mbona nikosea sana.
Lunya.
Sasa
Level za kina Lunya unaingia huko.
haoniwezi. Yaani shit haoniwezi. Sasa anafanya nini ambacho yani mimi
Amna.
is a young brother.
Hivi kwa mfano kama leo tukikupa waziri wa sanaa michezo, kitu gani hasa cha kwanza unaweza kukibadilisha kwenye industry ya music Tanzania?
Hey, bongo hapo kuwabisha hadi wabadilishe.
Yaani kuna namna hivi yani unaona kabisa
Nani kaweza sasa? Nani kaweza?
Kwamba tuseme tangu viongozi waingie kwenye sekta za music hawajawahi badilisha chochote.
Ndio nani kaweza? Sometimes inatokeaga tu mtu ameimba kidogo, utashangaa umeitwa BASATA zile, sinajua zile. Yeah, baada ya hapo goma liko mtaani. Ila
We mara ngapi umewahi kuitwa na BASATA kwa sababu labda ulichokiimba hakina maadili na nini?
don't say mara ngapi? Ni mara moja tu I think.
Okay.
Yeah.
Unakumbuka na ilikuwa ni nyimbo gani na kitu gani hasa ulikuwa umekosea?
Don't remember that. Don't, I know sikukosea kitu, so like just ushauri tu for because you know this is the yeah.
Ah, okay. Ah, kama wazazi na nini?
Yeah, like you know that's my, like part of like family dad nini, so kwa hiyo ni kama wazazi wetu ambayo wanabidi wanatulea katika engo ambazo wanahitaji kwamba maadili yazingatiwe, you know, but as sometimes unajua inabidi mtu anaendaga out of maadili because tu kwa sababu ya kutaka tu mambo mengine pia yaende, unajua.
Okay.
Yeah, alafu sometimes unakuta uzalendo kama unakuwaga few sana Tanzania. Sometimes ukiangalia unaweza ukawadipu na kitu fulani, afu kwa wakubwa kama wanapokea as negative, lakini kumbe kuna message umeifikisha, unajua. Like mfano sometime chukulie ngoma za Roma, unajua sababu Roma ni mwanaharakati ambao I think kila mmoja anamtambua bari who doing this nigga bari what out happen and say so, but you see this is album like Panya and nini paka sijui, you see that?
Nimeiona
Yes, no, like you see, Gary, this nigga who you are so rapping that's inside, so but who knows? So but me I take like this nigga you deserve to be president of 30 20 20 30 30, unaona?
2030 30 Roma.
Eh. Yeah, I think but you deserve like unajua anaimba vitu ambavyo vinagusa jamii. Yeah, sometimes unakuta jamii vinaigusa, lakini kwenye engo ya wakuu
Inakuwa against.
inakuwa against, afu ndo hivyo. Lakini sasa unakuta Yani vitu kama hivyo sasa unakuta sasa inakaaje hivi? Na ndio hivyo hivyo ambavyo unakuta vinapishana pishana, vinaleta mambo mengi, sometimes no route about. So lakini mimi I'm saying kwamba like Roma deserve hata kuwa rais wa 2030, unajua, you know that because he is I deserve. So like is comparing with others young generation.
Artist na nini?
Yes, unaona kama sijui na nani, you see that na new ya huyu nani Nguya, eh? Yeah, Nguya.
Nglunya.
So but no, yani unajua hawezi kufiti kwenye hizo engo because yani like you who sing, who rapping is as a different like to be straight on this situation, like who deserves. But you remember like Mwana FA, Sugu, Professor J is rapping kwamba walichokuwa nakiimba kina deserve kwamba walikuwa bunge, unajua walikuwa bunge, saizi
Yaani walichokuwa nakiimba zamani na maisha yao ya sasa hivi vilikuwa vinaendana.
vinaendana. Sasa ukiangalia saizi wanachokiimba havitoendana na hivyo career, yani kwamba huyu hata kuingia kwenye, you understand, you get me?
Okay. Hapo nimekuelewa. Nimepata picha.
Yes, so bali kwa hiyo sasa mimi siwezi, kwa hiyo mimi siwezi kwamba itoka nilinganisha na watu kwamba okay this nigga uda so vile vile unachokiimba utapata hicho hicho tu, kwamba Roma, kama nikisema Roma anastahili kuwa rais wa 2030 na anastahili kwa sababu anavyovimba vina deserve, yani yeye yuko na wananchi yani, umeelewa? Yani pafu waziri yake anakaa naye wa mitego na kuunyama zaidi yani.
Ah, hiyo serikali gani? Hiyo si serikali ya makachaa kabisa.
No, it's not makacha brother, but it like you want to help us people, you know that. So but you give advice. So but you, people you like, and I think people you like, Roma you like, you know, Mitego you like because it is safe for us people.
Sawa, hiyo mada tuiache. Tumalizie hapa. Kuna kipindi ulikuwa na gari ya hapa, Harrier, brand new. Iliendaga wapi?
Alipataga ajali. Iliunguaga tu moto hata sielewi. Ndio ninavyokuambia bongo wachawi wengi wasenge mwananchi pananichosha hapa mwanangu, bidi nihame tu hiyo nchi.
Kweli eh? Iliunguaga yani.
Ewe jua hivyo tu. Yaani sitaki yani tuongelee sana itanitoa machozi hiya kwa sababu the situation is not is bad.
Sawa, bana, behind the camera ni mwanangu Stanislaus Mapicha. Tulikuwa kwenye ndege ya chini bana.
Yeah. Booking.
Shelly Smith au sio? Gari ambayo inatoka Dar inaenda Njombe huko Lushoto, Makambako huko ndani, Iringa huko, si Germe.
Booking Shell Miss Line. Iringa. Got you, I got you. This is the airplane.
Maisha hiyo.